Anashauriwa sana na Bimaza, manake mamake Fei ndio mama yetu sisi, na mimi anamshauri sana na anamsikiliza. Nabidi imefika kati mama akasema, unapokwenda wewe mwanangu, na mimi nitakusikiliza kwa sababu anaenda kufanya kazi ni Fei. Fei anaipenda Yanga, lakini kimsimamo ndani ya nafsi yake kwamba yeye anataka kwenda kucheza Azam. Nafahamu na naelewa kila kitu, lakini kuna vitu ambavyo secret ambavyo kanipa yeye siwezi kuvizungumza katika media, ambavyo mimi nabakia navyo mimi kama mimi, kwa sababu tayari anajua yeye nini anafanya. Namuona na gari, lakini sijajua kwamba yake ama si ya kwake, siwezi kujibu swala hilo.
Bana, hizi ripoti za AyoTV Sports kutoka hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said TZN. Wakati mwingine tena bana, tuko hapa Hussein Ahmad Sportswear, na leo tumekuja kuzungumza bana na mwalimu wa Feisal, mmoja kati ya jamaa ambaye mwenye mchango mkubwa mno kwa Feisal, na Feisal naye anaheshimu sana mchango wa huyu jamaa, si mwingine anaitwa Richard, ni mwalimu wa vijana wengi wa soka hapa Zanzibar, amekuza vijana wengi sana. Huko kwenye interview utamsikia atakavyoelezea vijana ambao amewatengeneza na mipango yake kwa sasa. Kikubwa ni kuzungumza naye kuhusiana na sakata la Feisal pamoja na Azam pamoja na Yanga. Je, Feisal atabaki kuwa Yanga au atatoka Yanga na atakwenda Azam? Majibu haya atakuwa nayo mwalimu wake ambaye ndo amemtengeneza since day one. Na nikwambie tu ni kwamba Feisal anapokuja Zanzibar ni lazima akutane na huyu jamaa ambaye anaitwa Richard, kwa sababu yeye ndo ameanza kumtengeneza tangu Feisal akiwa na umri wa miaka 12, kwa maana kwamba anamjua Feisal nje ndani. Ungana sisi kufahamu mengi ambayo usiyoyafahamu.
Feisal Salum, kipindi niko Krisk Zanzibar, ambayo Krisk ni timu ambayo inatoa maplayer wengi ndani ya Zanzibar. Ilikuwa wachezaji wengi wamepita pale ndani ya Chris, Sangula, Chinga Kasidi, Cheda, Hussein Deko, kina Chidikari, kina Akolani. Yani wachezaji wengi tofauti tofauti wamepita katika klabu ile, kwa sababu ni klabu ambayo moja ilikuwa inapenda vijana na ilikuwa inapata tours nyingi ya kwenda East Africa, wakashindana mashindano tofauti tofauti, inabidi wachezaji wangu wakaweza kupata experience, na mimi kule ambapo nilipokuwa naenda East Africa nikaweza kupata experience kubwa kama mwalimu, kwa sababu nilikuwa nakutana na watu tofauti, inabidi kule nikazidi kukuza uwezo wangu na kipaji changu. Inabidi vijana ambao nimetokea nao huko. Fei Toto alikuwa ni kijana mdogo ambaye alikuwa anacheza Aston Villa ambayo timu ya Juvenile, lakini baada yake mimi nikagundua kipaji chake, nikasema mbona mtoto ana talent. Alikuwa haitwi Fei Toto, alikuwa anaitwa Iniesta. Na yes, nabidi nikaona huyu mtoto kwamba ana talent, acha nifuatilie. Nikaenda kwao Kidongo Chekundu nikamfuatilia, akatupiga chenga, lakini mwisho wa siku kwamba timu yangu mimi ya Chris ilikuwa na uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote ninayomhitaji mimi mwenyewe, kutokana na say ambayo nilikuwa nayo na jinsi ambavyo ninavyoonekana ndani ya Zanzibar na jinsi ambavyo watu wanasema kwamba ukienda kwa Richard una talent basi atakutoa na atakusaidia, maisha yatakwenda mbele. Na mimi nikatumia fursa ile kama ni mwalimu, nikaona acha nimvute kijana, nikamvuta pale, akacheza Juvenile Kriski, akacheza Junior, akacheza Central. Ni kijana ambaye alikuwa yuko makini.
Kipindi hicho alikuwa na miaka kama mingapi?
Fei Toto alikuwa na miaka kama 12, 13. Ni mdogo sana. Fei Toto kacheza Central ni ana miaka kama 15 hivi. Anacheza Central. Inabidi ni mtu ambaye alikuwa anajiamini sana kwa sababu kacheza timu nyingi za vijana, akacheza Coca-Cola, akaitwa. Inabidi ni mchezaji ambao tayari unajua kwamba huyu ana malengo, lakini katika klabu yangu walikuwa kwa kina Cheda, walikuwa good talent pia. Inabidi tayari mwenzake akapata fursa kama hii, inabidi tukaona acha tumuombe dua.
Wewe unaamini kwamba kwenye mikono yako wapo wachezaji wengine kama Feisal au zaidi ya Feisal ambao labda hawajaonekana au wengine washaonekana?
Unajua mimi nimekuza wachezaji wengi na naendelea. Kwanza tumzungumzie Cheda. Cheda ni mchezaji ambaye yuko Isco anaitwa, ni mchezaji ambaye yuko makini, ni mchezaji ambaye hodari. Ukimzingatia katika ligi yetu ya Zanzibar, ligi kuu, PBZ ni mchezaji ambaye anasumbua watu sana, ni mchezaji ambaye yuko kwa kiwango cha juu. Ukija kwa Hilika ni mchezaji ambaye ana kiwango cha juu. Ukija kwa Sangula ni mchezaji ambaye mwenye kiwango cha juu. Ukija kwa Chinga Kasidi ambaye wa KMKM mfungaji yuko kiwango cha juu. Inabidi bado naendelea kwamba kuona kwamba nafanya kile kitu ambacho kilichokuwa kizuri na wachezaji ambao wako mahiri. Inabidi ukizungumzia kwamba wachezaji ambao nilotoka nao from begins ni wengi sana, ambao wengine huwezi amini ambao wako kiwango cha juu zaidi. Yes, ni Tanzania Finest. Yes, Tanzania Finest, kwa sababu ukizungumza Zanzibar manake anacheza nyumbani, lakini yule ni Tanzania Finest kwa sababu ni mchezaji ambaye wa national team la kwanza, alafu cha pili ni mchezaji ambao klabu ya Yanga na Africans ni mchezaji ambaye anaanza. Okay, na alafu cha pili ni vice captain wa team. Na BTR kwamba ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa Feisal Salum. Yes.
Okay, tangu majuzi kuna fununu nyingi kuhusiana na Feisal kwamba ameenda Azam, Kuna wengine ambao bado hawaamini ambacho wanachokiona licha ya kwamba amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza wewe kama mtu ambaye wa karibu kwake, unaamini hicho kitu?
Naamini kwa sababu kwa yeye mwenyewe, kwa sababu before, kabla kuchezwa mechi ambayo iliyopita, alikuja akanigusia akanambia, Faza, kuna 1 2 3 mimi nataka kabla hii issue hata haijaja. Yani hata huwezi jua ni, lakini mimi nishajua kila kitu, kitu gani kwamba kinaendelea. Lakini wakati kama mimi mzazi ama mimi mlezi, natakiwa nikae kimya nione kwamba nini mwenyewe atafanya, kwa sababu amenambia na ameshanambia mapema, na mimi nikamwambia kauli ambayo utatoa wewe kwenye nafsi yako ndo kauli ambayo mimi nitaitoa, kwa sababu lazima nikusupport. Nikishindwa kukusupport itakuwa mimi sio kweli, sio mzazi. Inabidi chochote ambacho mimi tutaniambia, inabidi mimi nitakuwa nikusupport kama mchezaji wa mpira ama kama ni mtu ambaye unanijali na unathamini mchango wangu kwako wewe. Inabidi nikamsikiliza, nikajua pengine nikafurahi tu. Lakini kila tukitembea njiani, Faza unajua hivi, tukienda mazoezini Faza hivi, kwa sababu Fei akija Zanzibar, mtu ambaye no trainee, tukafanya training pamoja ni mimi, kwa sababu ni mtu ambaye anamwamini. Hakuna kitu kizuri kama kuaminiwa, Na mimi namwamini kwa sababu ananipa heshima na mimi nampa heshima.
Na anakuja mara kwa mara hapo.
Yaani Fei hawezi kwamba kushuka boti kwamba yeye sio na mechi, kitu kigumu sana.
Anakuja mara kwa mara Zanzibar.
Yes, ya akipata mapumziko anakuja mwenyewe, anafanya mambo yake, anaondoka, kwa sababu nyumbani ndo nyumbani, kwa sababu huku ndo kwao, inabidi kule kaenda kufanya kazi. Inabidi Fei ni mtu ambaye anajua nini anafanya, inabidi ni mimi nikampa baraka kwamba kokote ambapo atapamua, ambapo kuna maslahi na yeye, ambapo ataenda kucheza mpira akatafuta maisha mazuri, basi mimi namuunga mkono.
Ameshawaga wananchi lakini anaonekana kuwaaga kinyonge sana. Unadhani Feisal anaipenda Yanga kiasi gani?
Fei naipenda Yanga na sio Fei kwa sababu mchezaji unapocheza katika klabu, hata mimi ukiniuliza timu gani naipenda sasa hivi nitakwambia Schalke 0, kwa sababu ndio timu yangu, no trainee. Siwezi kuniambia kwamba naipenda timu nyingine, hapana. Nyingine nitakuwa nasitizama tu. Inabidi mchezaji wa mpira ana mapenzi pale ambapo anapokwenda kucheza klabu. Akiondoka Fei ya Yanga atakuwa na mapenzi na klabu anaoenda. Akiondoka pale kwingine atakuwa na mapenzi kwingine, kwa sababu ni maisha ya mpira ndo alivyo. Kwa sababu Lionel Messi aliondoka ndani ya Barcelona akawa analia na aga, lakini mwisho wa siku kina zake PSG, maisha yanaendelea. Inabidi haya yote ni society ya mpira na yote ni maisha tu.
Kwa hiyo wewe sasa, kwako wewe sasa, wewe unaamini kwamba mazima Feisal atatoka Yanga na atakwenda Azam? Imani yako?
Acha tuone nini kitatokea, kwa sababu mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo mwenye kauli nzuri. Akisema na kwenda, kwa sababu ameshasema naenda, inabidi acha tumsikilize, kwa sababu binadamu mara moja unabadilika. Na binadamu mara moja unaweza ukasema kwamba hapana, ni hichi nakubali, lakini baadaye ukaja ukasema mimi hichi sikubali. Lakini sasa hivyo ni vitu ambavyo vilikuwepo, lakini kimsimamo ndani ya nafsi yake kwamba yeye anataka kwenda kucheza Azam.
Okay, labda kwa ambavyo ukaribu wako na Feisal amewahi kukuambia kuhusiana na mikataba. Kuna watu huko mitandaoni wanazungumza sana kwamba mikataba inambana na itakuwa ni ngumu sana kwenda kwa sababu ya mikataba yake, yani kuna vipengele inaonekana amevikiuka. Hili unalifahamu?
Nafahamu na naelewa kila kitu, lakini kuna vitu ambavyo secret ambavyo kanipa yeye siwezi kuvizungumza katika media, ambavyo mimi nabakia navyo mimi kama mimi, kwa sababu tayari anajua yeye nini anafanya. Kunapohitaji kwamba support yangu mimi nitatoa support kama mwalimu.
Mimi nataka niwe sehemu ya kujibu maswali ya wengi ambao wanajiuliza huko mitandaoni. Moja kati ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza huko mtandaoni, walikuwa wanasema kwamba Feisal hana hata gari, hana hata usafiri. Umeona, tutaanza moja moja. Walikuwa wanasema Feisal hana hata gari, hatembelei hata gari. Wewe unamjua Feisal. Akija hapa Zanzibar kwanza huwa anatembelea usafiri gani? Na akiwa kule Tanzania bara, wewe unajua kwamba ana usafiri au hana? Na kama hana, anatembelea usafiri wa nani?
Hapa Zanzibar sijaona kwamba kutembea kwa miguu mimi na Feisal, labda yeye mwenyewe tukaenjoy Faza, yeye mnaomba toke twende pale tukanunue kitu tutembee kwa miguu, lakini hakuwahi.
Na of course Zanzibar watu wengi wanaishi ile yani hawapendi kwa majivuno kuishi.
Yes, hivyo ni tulivyo Zanzibar na tulivyo wengi. Manake level ya Rich Card ambayo ingekuwa ni kwa sehemu nyingine, manake ni level ya mtu mwingine. Lakini yes, ingejinata ingejidai, lakini kwamba wakati niko Zanzibar naona ni kitu ambacho cha kawaida, kwa sababu najua Zanzibar tunavyoishi. Sawa. Lakini Fei akija Zanzibar anatembelea na usafiri tofauti. Tofauti tofauti. Leo namuona anakuja na gari hii, kesho anakuja kunichukua na hivi na hivi. Inabidi sifiki wakati time nyingine siwezi kumhoji. Mbona mwanangu leo umekuja hivi? Mbona leo umekuja hivi? Inawezekana akaja sasa hivi pengine na IST, baadaye akaja na gari nyingine kunichukua. Bwana Fazl, tuenze sehemu fulani. Kwa sababu anapenda mwenyewe kwa kuna mimi, kwa sababu Zanzibar akija lazima tuko pamoja, tuzungumze, tufurahi, tubadilishane mawazo. Inabidi ni vitu kama hivyo hapo.
Vile kuko Zanzibar. Inabidi mimi sikuwahi kumuona akatembea kwa miguu. Akija huku mwenyewe ana usafiri wake mdogo, mwenyewe anatoa usafiri wake, anataka kuna mazoezi, mwenyewe anatoa kliki.
Click Vario
Yes, mwenyewe anapenda kuenjoy sana, unajua eh? Kwa sababu jinsi ambavyo mwenyewe anavyojiweka.
na wengi wachezaji ambao hata yule ambaye alikuwa Azam, Muda,
Yes. Mudasiri na yes, inabidi na yeye hata yeye anapenda kutembelea na gari ambayo penda kutembelea gari kliki vari, kwa sababu ndio jinsi ambavyo wanavyoishi.
Click siku nyingine.
Inabidi siwezi kumuuliza vitu vingi kwa sababu ya maisha. Unajua kuna vitu vingine acha vipite, kuna vitu vingine vibakie kama mimi mwalimu.
Kwa kule bara sasa nazungumzia, wewe unafahamu kwamba Feisal yeye ana usafiri wake, anamiliki au hamiliki unavyojua wewe?
Fei namuona na gari lakini sijajua kwamba yake ama si ya kwake.
Kwake au ni
Siwezi kujibu swala hilo kwa sababu safari zangu nilivyokwenda katika mashindano nilikutana naye, nikawa natembea, nikienda kwake natembea, lakini sipati muda wa kumuuliza hichi kitu vipi. Mimi na Fei tunakuwa tuna discuss masuala mengine ambayo sio ya vitu ambavyo wanavyovimiliki. Tunazungumza kwamba wapi utafanya nini, nini tufanye, vipi uongeze uwezo wako, vipi ufanye. Hivyo ndio vitu ambavyo ninavyomsupport ili aongeze vile vitu ambavyo anavyovitaka.
Watu kwa sababu wanataka kujua, sina bidi tuulize maswali mengine ambayo watu wanajiuliza, pengine ni maswali ya kitoto sana.
Yes. Okay.
Kwamba Feisal hajui hata kuendesha gari.
Oh.
Umesikia comment kama hizi?
Fei hajui kuendesha gari, mimi ningekubali kupakiwa na Fei. Fei hajui kuendesha gari.
Mimi nakutana, weza mimi nakutana na hizo comment.
Fei ana drive, Fei hodari. Fei naweza kutoka naye hapa mjini ambao tuko Jang'ombe akaenda zetu Nungwi. Fei tunatoka zetu hapa tunakwenda Fuoni. Fei akija hapa ana drive. Fei ni hodari. Tanzania bara mimi nikija tumetoka tumeenda mpaka Samaki Samaki, yeye kani drive mimi, tumekwenda tukatulia pale tukazungumza, kwa sababu ni mtu ambaye ananijali. Maana yake mpaka ukiona hivyo, maana yake kwamba ni kitu ambacho kikubwa. Nizani kwamba Fei sio mtu ambaye wa kuongea, unajua eh? Alafu sio mtu ambao wa majivuno. Labda nikwambie kitu hicho, Fei ana drive. Na hata sasa hivi aje hapa, basi tutamwona anakuja na gari anaichukua tunaondoka.
Kama wewe ni moja kati ambao wamekutana na comment kama hizo mitandaoni, mimi nimekutana nazo, kwa vile sisi tunawakilisha watu wengi ambao labda wangependa kuyafahamu mambo mengi kutoka kwetu sisi, basi bila shaka kama ukutana na comment hiyo kwamba eti Feisal hana usafiri, limeshajibiwa na Richard kwa sababu ni mtu wake wa karibu. Lakini pia kama unajiuliza kwamba Feisal eti kuna watu wanasema kwa mitandaoni kwamba Feisal hawezi kuendesha gari, basi bila shaka utakuwa umeelewa hizo comment. Kama umeziona ukasema jamani, yani ya kweli au sio ya kweli? So utakuwa umejua, kwa sababu pengine hauwezi kumuona kwamba anaendesha gari au anaendesha. Lakini leo hii Richard ametujibu maswali ambayo labda ulikuwa unaona mitandaoni. Kwako tena Richard, nini ambacho unakiona endapo Feisal ataenda Azam?
Naona mabadiliko ya maisha na mabadiliko ya maisha ya kisoka, kwa sababu yeye ndio mwenye maamuzi na yeye ndo anaamua, na nimerudia tena, na mwenyewe kapenda choice yake kwamba mimi nataka nikacheze Azam. Na kitu chochote, hakuna kitu kizuri kama kuamua, na yeye mwenyewe kaamua. Inabidi vitu vingi vinawezekana vitokezea, pengine pale ndio itakuwa njia moja ya Fei kwenda nje ya nchi, njia moja, na pengine anapotoka bora kuliko anapokwenda, na pengine anapokwenda ni bora zaidi kuliko alipotoka. Huwezi jua kule anapokwenda kuna kitu gani ambacho kikubwa ambacho atakipata, ama vipi ataongeza kipato cha maisha yake, kwa sababu mpira unakwenda, umri unapotea. Mpira unacheza kwa sababu ya fedha, unahitaji fedha. Hata wewe ndugu mwandishi unanihoji kwamba unategemea katika kampuni yako upate fedha. Inabidi inawezekana leo hii ukaondoka katika miradi hayo ukachukuliwa sehemu nyingine kuna posho zaidi, ukaambia mimi sitaki tena hapa bwana, acha niende Richard tena utanifuata kwa huku. Inabidi hivi ni vitu ambavyo vya kutafuta, na ndio vitu ambavyo vinatafutwa. Manake ubora Fei unatakiwa uonekane ndani ya klabu ya Yanga. Feisal ni mchezaji mkubwa ambaye ndani ya Tanzania hii, Tanzania Finance. Inabidi wanatakiwa kwanza tusidharau kitu cha nyumbani, tunatakiwa tuthamini. Na kitu ambacho kilichompelekea Fei, hakuna vitu vibaya ambavyo kama kumdharau mtu. Fei hakufurahishwa jinsi ambavyo wa mwenendo ambao wa klabu ambao tuseme kwamba unavyomchukulia. Unamchukulia Fei ni kama mchezaji ambao underdog, na unamchukulia ni mchezaji ambaye wa kawaida, lakini baada ya kutokea hili tayari wamekumbuka, du, kumbe Fei ni mchezaji wa aina fulani, anatakiwa, yes, anatakiwa iwe hivi.
Na huko mitandaoni kimehappen sana.
Inabidi tuache Kwamba kuthamini kile ambacho kilichokuwa hakipo, tuthamini kitu ambacho cha nyumbani. Fei ni mchezaji wa nyumbani, narudia tena, ni mchezaji wa national team ya Tanzania. Anatakiwa apewe heshima yake kama mchezaji. Fei ni mchezaji ambaye anaamua maamuzi timu yote ndani ya klabu ya Yanga. Ni mchezaji ambaye timu yote anaiokoa klabu ya Yanga na timu yote anafunga muda wowote. Maana ni mchezaji ambaye yuko tofauti. Mbaraka Mpenja hajakosea kumuita Zanzibar Finest. Ni mtu ambaye yuko vizuri, ni mtu ambaye anajielewa. Inabidi tuthamini, tunatakiwa kila kitu kizuri kama kuthamini. Na ndio maana mimi siongei kitu kwa Feisal, nataka yeye mwenyewe azungumze wapi anakwenda. Lakini anapokwenda yeye, mimi naendelea kumuunga mkono kule kule, kwa sababu Fei ni mchezaji ambaye anaonesha uwezo sehemu yote. Ukiwa talent, nikuweke sasa hivi mundani, basi utachukua mpira utafunga. Kwa sababu ni talent. Na bi talent haiwezi kujificha. Na bi talent ni mchezaji ambaye mwenye uwezo. Na bi na Fei ana uwezo. Kokote anaweza akacheza na kokote anaweza kuimprove na kokote. Akitaka washabiki Yanga, akitaka washabiki Simba, akitaka kucheza mpira pia Azam. Na Azam katika timu ambayo ina competition kubwa sasa hivi, Azam ina saini. Hakuna klabu ambayo kwa saini, kila mmoja anahitaji ubingwa. Inabidi Fei anahitaji kitu kizuri. Inabidi chochote ambacho atachoamua kama Fei, maamuzi yake mimi nitaheshimu.
Na wewe huwa unamuona kwenye performance ile ile akienda Azam?
Performance inawezekana ikazidi, inawezekana ikapungua, lakini Fei haiwezi kushuka performance, labda itazidi. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anajiamini, anajitunza, anafahamu nini anafanya, alafu anajitolea. Inabidi mpaka ukakuta kwamba anajitolea, anajiamini, basi mimi namwamini sana Fei kokote atapokwenda ndani ya Tanzania hii au nje ya Tanzania hii, Fei anaweza kufanya kazi. Tuache ushabiki mbali, kwa sababu watu wengi wanamlaumu Fei kwa nini anakwenda Azam, atapoteza mpira wake. Lakini mwisho wa siku tutamcheka Fei baada ya maisha kushuka chini. Sisi ndio tutakuja kusema Richard vipi Fei? Anakuja hapo rafiki yangu sasa hivi na novu hiyo rafiki yangu. Wakati Fei wa kuishi maisha ambayo mengine Tanzania bara. Ni vitu kama hivyo.
Kuna maneno mengine pia ama comments tofauti ambazo tunaziona kwenye mitandao. Watu wanasema kwamba yani soka la Feisal liko kwa yani mama yake sana anamshauri na nini na nini, na inasemekana hapa kati kulikuwa kuna mambo mengi yasitafahamu, pengine mama yake anataka hivi, yeye anataka hivi. Wewe unaamini hiki kitu kwamba pengine labda mchango wa Feisal kwenda Azam labda ni familia yake pia, au ni nini hapa kati ambayo yani kuna kitu kwenye familia yake kinamsukuma mpaka kufanya haya yote?
Mama ndo kila kitu. Asikwambie mtu. Mama ndo kila kitu, na bima zake sisi tumekaa naye vizuri Toka Fei yuko chini mpaka pale amefika. Na mtu ambaye anatu respect sana na tuheshimu na anatambua wajibu wetu kwake yeye, na yeye tunatambua wajibu wetu kwake. Fei anashauriwa sana na Bimaza. Manake mamake Fei ndio mama yetu sisi. Na mimi anamshauri sana na anamsikiliza. Nabidi imefika kati mama akasema unapokwenda wewe mwanangu na mimi nitakusikiliza kwa sababu anaenda kufanya kazi ni Fei. Nabidi mwisho wa siku hata mimi ukiniambia Richi usifundishe mpira pale, lakini naenda kufanya kazi ni mimi, sio wewe. Wewe utabakia kuwa mshabiki wangu. Nabidi na Bimaza kwamba yeye mamake Fei kwamba kamwambia, kampa baraka kokote atapokwenda ni kheri ya mafanikio yake, kwa sababu yeye anachokihitaji mama ni mafanikio ya mtoto, hakuna kitu kingine.
Kwa mama sio kwamba labda akabezi timu gani au timu gani,
Timu yote mama anapenda timu yote. Hata mimi sina klabu, mimi sipendi klabu yote.
Richi bwana.
Hapana, mimi sipendi klabu yote. Mimi sipendi klabu yote. Siwezi kusema kitu kwa sababu mimi mwalimu, kuna leo na kesho. Sawa, nikisema leo hii mie bwana, mie Azam, mie hivi, kesho kutwa anakuja timu nyingine, huyo Azam bwana aenda kutoa nini? Umeona? Inabidi nizungumze kweli, mimi nime automatically yangu. Sio kuhojiwa nikasema kwamba mimi napenda, hapana. Mimi napenda mpira. Ndio hiyo ndio nilivyo. Na mwalimu wa mpira achagui klabu.
Okay, tumalize la mwisho kutoka kwa Feisal. Kuna watu wengine pia wanasema kwamba Feisal bana alitakiwa akacheze nje ya Tanzania. Alitakiwa bana akacheze nje. Wewe kama mwalimu ambaye umemtengeneza tangu mdogo na unaangalia mwenendo wa mpira unavyoenda sasa hivi, maoni yako ni nini juu ya hili?
Muda haujafika. Kila kitu kina muda na wakati. Ukifika muda wa Feisal kwenda nje ya nchi utaonekana. Na ukiwa muda bado hujafika basi Fei bado atakuwa kuondoka. Lakini ukifika muda huwezi kuzuilika kwa sababu anatoa riski ni Mwenyezi Mungu. Inabidi Fei jitihada yake yote ni kuondoka Tanzania. Hana kiu ya kucheza Zanzibar kwa sababu kama kucheza timu ya shabiki wengi kishacheza Tanzania, si ndio? Kishashangiliwa sana, kishafunga magoli mengi sana, kishaonesha hapa nyumbani. Inabidi vitu vingi kishafanya ambavyo vya kimpira. Inabidi ukifika muda wa kuondoka kwenda nje ya nchi Fei atakwenda, baraka zote anatoa Mungu, hakuna kitu kingine.
Navuta picha kwamba Feisal tunamuona kwenye Mapinduzi alafu akiwa anacheza Azam.
Mimi sitaki kuambia kitu. Mimi sasa hivi siwezi kuongea kitu juu ya hilo. Siwezi kuongea kitu, sema kweli.
Itakuwaje hiyo image? Tumebakisha siku chache tu hapa kuingia kwenye kombe la Mapinduzi.
Yep, ndio.
Siku chache sana.
Ndio.
Almost kama siku kama sio 4 5 hivi tumebakisha.
Ndio. Yes, yep.
Mimi nitaenda kama mshabiki kwa sababu naangalia Ligi ya Mapinduzi, alafu mimi na commentary yangu ya kuingia uwanjani kuangalia mechi. Nabidi siwezi kwamba kusema kwamba siende kuangalia, nitakwenda kuangalia vizuri mechi ili nione je, anapokelewa vipi ndani ya klabu ambayo anaenda, lakini acha tuone vipi, wapi atabakia, wapi atakwenda.
Richard, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Feisal ambao walikuwa wanamfagilia sana Yanga, unawaambia nini?
Haya ni maisha ya mpira, na maisha ya mpira ni mchezaji wa mpira kokote, na kila sehemu ina mafanikio na kila sehemu ina shida yake, na changamoto za Yanga Fei anazijua yeye, changamoto anapokwenda hazijui kwa sababu ndo kwanza anataka kwenda. Nabidi maybe tutajua baadaye kwamba atakwenda ama hatakwenda, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo mwenye maamuzi, ama mwisho wa siku klabu yake ndio itatoa maamuzi. Mimi waendelee kumpa support kwa sababu mchezaji wa mpira ndo yule yule, kwa sababu kuna watu wanaipenda Yanga kwa sababu pengine kwa kumpendelea mtu ama vipi, lakini hivyo hivyo unaweza kuondoka klabu ukaondoka na watu wako pia wanakupenda. Lakini mimi kikubwa natoa wito wangu kwamba waendelee kumsupport yule, bado mdogo na bado anatafuta maisha ya mpira na bado aendelee. Kikubwa kwamba tuendelee, kwamba tuache ile kudharauliana wa Tanzania, kwamba tupeane kipaumbele, tuthamini. Na ndio maana kila siku nawaambia Watanzania, tunapenda makocha wa kigeni ama wazungu, kumbe wale wazungu na wao wana uwezo sasa na Watanzania. Watanzania wana uwezo mkubwa kuliko pengine hata wale wazungu. Ile ni rangi tu, uwezo unabakia kule pale vile vile, tactics technical ndio zile zile, na uwezo ndio ule ule, ule unabakia ni rangi tu. Nabidi mimi ninachokizungumzia kwamba tuache kusarauliana, tuheshimu kazi ya mtu. Na Fei hachezi mpira kwa sababu ya ushabiki, Fei anacheza mpira kwa sababu ya maisha. Nabidi mimi kikubwa ni hicho tu, nimtakie kila laheri kokote atapokwenda, na akienda Azam mimi namtakia kila laheri na mafanikio makubwa. Akibakia Yanga pia namtakia kila laheri na mafanikio makubwa, kwa sababu ni sehemu ambayo ya maisha yake. Mimi naendelea kuzungumza kwamba naendelea kuheshimu mawazo ya Fei, naendelea kuheshimu maneno yake atachokiamua yeye, na mimi namsupport vile vile, siwezi kurudi nyuma.
Mabosi wa timu kama wamestuka sasa hivi baada ya Feisal, wanaona kwamba sasa hivi kama ndo thamani, watu wanaona kwamba wachezaji wa ndani bwana inabidi.
Huwezi kujua thamani ya kitu mpaka kiondoke ndani ya mkono wako. Nabidi tayari baada ya Fei kufanya vile, nabidi wakaweza kutambua thamani ya Fei ipi afanye. Juzi Fei kaokoa watu ndani ya dakika kadhaa. Nabidi mpira ndio ulivyo na ndio maisha ya mpira yalivyo. Mimi nahisi ikifika wakati Fei ataondoka ataenda Azam, au itafika wakati Fei atabakia Yanga. Nabidi acha tuone nini kitatokezea kwa mabosi.
Richard, mimi nikushukuru sana kwa time yako bana, na hopefully tutakutana kwenye Kombe la Mapinduzi.
Naam, asante sana. Asante, na mimi nashukuru kukutana nyinyi Millard Ayo, kwa sababu ni watu ambao mko makini, ni watu ambao mnafanya vitu vyenu kwa weledi mkubwa na mko smart katika kazi zenu. Napenda kwamba kushirikiana na nyinyi.
Shukrani sana.
Asante sana.